Mwenye tuko naye na chuki na tuko naye na vita, mwenye nataka uabduct ni huyu Jicho Pevu, huyu koti kubwa, Jicho Pevu Mbuta Lukanzu. Huyu mtu mwenye kitu ikifanyika Kenya, yeye ndiye anakuwa radio reporter. Huyu ndio nataka uabduct, utuletee na uweke tu kwa single room hapa Soweto, na mimi pia uniweke hapo kisiri, nipate punching bag. Mimi ni mtu nimetrain boxing na sina punching bag. Uniletee huyo Mbuta Lukanzu Rigathi Gachagua. Nikichoka na train kwake, na piga piga hiyo mdomo yake, nikiwacha hapo akitoka nje hata kuwa naongea hizo ujinga zenye anaongea. Kwa hivyo huyo ndiye adui ya Wakenya. Mimi nataka kusimama hapa leo nikisema, watu wanasema oh, ati Nywele Sauce, wewe una support two term. Oh, kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Mimi venye mnaniona hapa, mimi ni incoming MCA kule Orera Ward, na mimi niko na tumaini ya kwamba nitashinda kwa sababu Wakenya wananipenda, na mimi naomba kuanzia leo ya kwamba kama kuna mfano wangu mmoja ujitokeze, unisaidie, usimame na mimi, hata kama nitapata tu simu yenye iko na kamera mzuri, kwa sababu saa hii nataka kuanza kujiuza kule Orera Ward. Hata kama mtu atasimama na mimi anitafutie fare ya kuenda kule Orera Ward, naanza kutembea huko next month. Kwa hivyo saa hii nataka kuanza mchango kidogo kidogo, kwa sababu mkono yangu iko bure. Naomba wafuasi wangu kusimama na mimi. Naenda pale kung'ang'ana na Mheshimiwa Nuru Okanga, na mimi niko na imani ya kwamba huo mtu naenda kushinda, kwa sababu mimi nimeenda kwa ground na watu wa Orera Ward wameniambia shida zao, shida zao ni wizi wa ng'ombe huko, naenda kumaliza. Mimi naingia kwa mada. Mada number 1. Leo nimesikia ya kwamba nani huyu nani governor wa Murang'a huyu Ndindi Nyoro ati amekuwa abducted.
MP.
Na mimi nataka kusema hivi, huyu Ndindi Nyoro ni kijana ambaye anafanya kazi mzuri pale Murang'a. Kwa hivyo mimi singependa huyo jamaa abductiwe. Mimi naomba William Samoei Ruto, piga simu tena, kama inaweza kuwa ameabduct huyo kijana, huyo kijana awachiliwe. Mtu mwenye tuko naye na chuki na tuko naye na vita, mwenye nataka uabduct ni huyu Jicho Pevu, huyu koti kubwa, Jicho Pevu Mbuta Lukanzu. Huyu mtu mwenye kitu ikifanyika Kenya, yeye ndiye anakuwa radio reporter. Huyu ndio nataka uabduct, utuletee na uweke tu kwa single room hapa Soweto, na mimi pia uniweke hapo kisiri, nipate punching bag. Mimi ni mtu nimetrain boxing na sina punching bag. Uniletee huyo Mbuta Lukanzu Rigathi Gachagua. Nikichoka na train kwake, na piga piga hiyo mdomo yake, nikiwacha hapo akitoka nje hata kuwa naongea hizo ujinga zenye anaongea. Kwa hivyo huyo ndiye adui ya Wakenya. Mimi nataka kusimama hapa leo nikisema, watu wanasema oh, ati Nywele Sauce, wewe una support two term na wewe una supportingi, ulikuwa una support Raila Amolo Odinga, na tangu uanze kupiga kura, kura yako haijawahi pitisha president. Ni ukweli haijawahi pitisha president. Lakini shida ni moja. Mwenye ananiambia ati kura yangu haijawahi pitisha president, pia ni Mjaluo ama Mluya. Ye pia hajawahi pitisha president. Ye pia amekuwa akipigia Raila. So tumekuwa tukianguka na yeye. So yeye ameruka sasa ameenda kwa Rigathi Gachagua. Ataanguka. Mimi pia nimeenda kwa Ruto. Na mimi Ruto uzuri yangu, Ruto ni president mwenye tayari ya kwa kiti. So mimi sitaanguka. Wenye wananiambiaga ati mimi ni support president na president wangu hajawahi pita. Mimi nitapita, nani Ruto atapita kura kwa sababu mimi na support president mwenye ako kazi. Na William Samoei Ruto hahitaji kura. William Samoei Ruto hahitaji kura. Nani aliambia Wakenya William Samoei Ruto anahitaji kura yenu? William Samoei Ruto alishapata kura mingi. William Samoei Ruto anajua wenye watampigia kura. Kura ya Wakalenjin ni block 4.5. Kura ya Wajaluo 3.9 block iko pale kwa Ruto. Kura ya Waluya 1.2 block iko hapo. Hiyo kura ingine ya Wakenya itaendea nani? Wajackoyah. Wajackoyah ataenda na hizo. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, kura rahisi kuiba ni kura ya Rigathi Gachagua. Hajawahi simama Kenya, ajui ako na kura ngapi. Rigathi Gachagua hata akitangaziwa kuna kura moja, hiyo yenye atatangaziwa ndiyo atachukua, kwa sababu hajui yake. Hata bibi yake tutaiba kura yake. Na sisi hii ya Ruto hii sisi hatutaki kura. Kura ya Wajaluo imetosha. Wajaluo muamke asubuhi muende mpigie William Samoei Ruto. Kitu kama saa 5 sisi hatutaki vita town.
Hatutaki mtu haribie biashara yetu. Sisi kama business community tutakuwa town tukilinda biashara zetu. Kwa hivyo Ruto hataki kura. Ruto alishadanganya watu Kenya, alienda Mount Kenya akaambia Wakikuyu ya kwamba ng'ombe zenu zina nyamba nyamba, mchanje ng'ombe. Wakikuyu wakapeleka ng'ombe, na kuchanja ng'ombe ulikuwa unaenda na ID, unajaza kitabu pale, unaandika ID number na jina na phone number, unachanjiwa ng'ombe, unarudi home. Sisi tulishapigia kura yetu, tulishapiga kura, na raundi hii Ruto tunamtangaza Nyanza, Migingo Highland. Sisi hatutaki kura. Nani aliwaambia tunataka kura? President ya Kenya kama Suluhu Hassan ndiye alishinda, na Suluhu Hassan kabila yake ni watu wachache. Huyu wa Uganda ameshinda, na watu walikuwa wanasema ati huyu atashindwa. Kwa hivyo sisi tulishaanza operation, tulianza Tanzania 2020, 2024, 2025 tukakuja Uganda, 2027 tuko Kenya, tunafanya operation 2027 tuko Kenya, tunakuja kutangaza Ruto, mupende musipende. Mimi sioni mtu mwenye anataka kutoa Ruto. Huyu Ruto ndiye ametusaidia hii Kenya, kwa sababu Uhuru Kenyatta wakati alikuwa kwa serikali, sisi kama Wajaluo tulikuwa tunaumia. Unga tumeuziwa 205. Na si Wajaluo na Waluhya, si ni watu wa unga, na ndio tulivumilia. Sasa William Samoei Ruto ameingia akatoa full subsidy, akatuwekea, akapeana pesa kwa wakulima huko nyumbani, wamelima mahindi sasa hii iko. Sasa ukitaka mahindi ya 90 hii yenye Wakuyu wanakula hii chakula ya nguruwe iko. Ukitaka Kavagara hostel ya Wajaluo iko kwa bei rahisi. Kwa hivyo sasa hii hatutaki mchezo kwa president yetu. Mimi sijawahi ona president msafi kama pamba kama William Samoei Ruto. Hajawahi huwa hata mende. Mtu anasema Ruto ameabduct, Ruto ameabduct. Ruto anaweza abduct kuliko kijana yenu Uhuru Kenyatta. Mwenye alitudanganya ana abduct watu wanaenda kutupa River Yala. Ati mnasema Ruto anafanya abduction. Ana abduct nani? My friend, wewe umewahi abductiwa? Kila kitu ya Ruto iko sawa. Mimi sasa hata Ruto niambie anauza Kenya yote kila mtu ahame. Ruto auze. Mimi niko na kwetu nitarudi South Sudan. Sauri ya hao watu wa koti kubwa hao wenye waliuza mashamba zao wakuja grab shamba Nairobi. Hao ndio watakuwa hawana kwao. Mimi sasa hii Ruto akiuza Kenya, mimi naenda South Sudan. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya, mvumilie Ruto. Sisi jina ya Ruto tushazoea. Ruto we fanya kazi hadi uchoke. Ukichoka uinue mkono juu, upe Chelin Ruto achukulie hapo aendelee. Hiyo jina ya Ruto tushazoea.
Gani?